Tukisonga mbele mtazamaji, washukiwa wawili wametiwa mbaroni katika eneo bunge la Limuru kuhusiana na kisa cha kuteketeza kanisa la Glare kufuatia mzozo uliozuka baina ya kanisa hilo na jamii kuhusu unyakuzi wa ardhi.
Kamanda wa polisi katika kaunti ndogo ya Ndeiya, Roseline Mnyolmo, alikariri kuwa washukiwa hao wawili watawasaidia polisi kuendeleza uchunguzi.
Mapema leo hii, wakazi walio na ghadhabu wa kijiji cha Tiekunu katika eneo bunge la Limuru walibomoa ua la kanisa la Glare na kuteketeza kanisa hilo licha ya kesi kuhusu kanisa hilo kuendelea kusikilizwa mahakamani kwa kipindi cha miezi 6 sasa.
In everything, the church, the altar, the chairs, everything has been burnt. So we are trying to get the justice through the system of the court and the chain of command.
Wakazi hao wanadai kwamba kanisa hilo limenyakua sehemu ya ardhi ya barabara ya umma.
Prefer the case to be hastened and for us to get a conclusion about it.
Hata hivyo, kamanda wa polisi wa kaunti ndogo ya Ndeiya, Roseline, alisema wamewatia mbaroni washukiwa wawili ambao watasaidia katika uchunguzi wa kisa hicho.
Ongea saa hizi iko watu wawili tumeshika. Nafikiri watatusaidia kwa uchunguzi.
Kwingineko katika eneo bunge la Kabete, watu wawili walijeruhiwa na mali ya thamani ya mamilioni ya pesa kuteketea baada ya kituo cha kujazia gesi mitungini kulipuka katika kijiji cha Kanyariri. Moto huo unasemekana kuanza mwendo wa saa 11 alfajiri.
Wakati gari ya fire ilikuja, kabla ipime, ndio hii gasi ililipuka. Kulipuka kutoka hapo ikatoa moto. Iko mitungi ya gasi imechomeka na hakukuwa watu ndani, walikuwa wametoka wote. Hiyo mitungi na nini, hakuna kitu imebaki kwa hii factory. Moto ilikuwa baya sana.
Akithibitisha mkasa huo, kamanda wa polisi katika kaunti ndogo ya Kabete, Joseph Muriuki, alidokeza kwamba mmiliki wa kituo hicho na dereva wa lori la maji walijeruhiwa na wanaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya Nairobi.
The officers are on the ground. We are going to document the area because the owner has to produce the documentations for the plant.
Jacqueline Macharia, Darubini.